Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma anasema, kana nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuawidhu al-Hasan wal Husain, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwasomea dua ya kuwakinga, ya kuwahifadhi wajukuu zake Hasani na Hussein, wayaqulu, na akisema, inna abakuma kana yuawidhu biha Ismail wa Ishaq, alikuwa baba yenu Ibrahim akiwakinga watoto wake kwa dua hii, yani Ismail na Ishaka. Dua gani hiyo? A'udhu bikalimati llahi tamma, najilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno yake yaliyotimia. Min kulli shaitani, kwa kila shetani, awe shetani wa kibinadamu au shetani wa kijini, wahama, na vile vitu vibaya vinavyotambaa tambaa kama nyoka, nge na vitu vingine kama hivyo. Wa min kulli aini lama, na kila jicho baya lenye husda, lenye kitu kibaya. Yote hivi ni vitu ambavyo najilinda navyo. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika watoto ni wepesi sana kupata madhara ya kijicho, kupata madhara ya mashetani, kupata madhara ya vidudududu vibaya vinavyotambaa katika majumba. Lakini baadhi yetu wanatumia njia zisizokuwa sahihi, wakachukua watoto wakawafunga vitu vya ajabu ajabu, wakawekea kinga za ajabu ajabu. Hakuna mwenye kuwahifadhi watoto isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tutumie sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliyokuwa akiwakinga kwa kuwasomea wajukuu zake. Hali kadhalika yeye aliichukua kutoka kwa baba yetu Ibrahim alayhi salam, ambaye alikuwa akiwakinga kwa kuwasomea watoto wake Ismail na Ishaq. Dua gani hiyo? A'udhu bikalimati llahi tamma min kulli shaitani wa hamma wa min kulli aini lamma. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awakinge, awahifadhi watoto wetu na mashetani, awakinge, awahifadhi watoto wetu na vijidudu na vitu vibaya vinavyotambaa katika majumba, lakini pia awakinge na awahifadhi watoto wetu na watu wenye macho mabaya ya husda, wao pamoja na mashetani na majini. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.